Bana
Tupo kwenye production, I think kabla December zitakuwa tayari zishafika. Yeah.
Bana, magoma yako mengi na wewe ambayo watu wanaweza kusikiliza ni yale ambayo unaweza ukachana sana na mangoma fulani ambayo watu wanaweza wakitaka kupali wanapali sana. Lakini wewe unapendelea sana kufanya live hata kama goma lio la kupali vipi. Kwa nini unapenda hivyo?
Yani kwa sababu live ndo mziki na unampa mteja kitu ambacho anastahili. Kwa sababu mziki tunakuwa tushautengeneza tayari, lakini sasa katika hali ya kuupa ubora mziki na kuupa maisha, tunapenda kuperform live. Na ndio kitu ambacho mimi napenda kukifanya.
Si ndio?
Yeah.
Ile goma la Komando, ile vesi lako ile unasema kuna maziwa na kutaitiwa Tiwa Savage. Savage alilipost ile kwenye Insta story yake akasema bwana bwana sielewi wanamaanisha kitu gani, kama ni vibaya
Alilipandisha.
Cha msingi nimetajwa tu.
mtanisimulia. Lakini yeye amesikia tu Tiwa Savage. Pale kwenye verse lako Tiwa Savage anafuatilia sana Planet Bongo, inabidi tumjuze sasa kwamba bwana G Nako alimaanisha hivi, na leo tulikuwa naye sayarini pale amepita. Pale kwa hadi Tiwa Savage anakuja kutajwa. Content ilikuwa ni nini hadi tunamkuta Tiwa Savage?
Sasa hapo itabidi tubadilishe lugha tena.
Atupige Kiswahili. Matranslator yetu wako vizuri.
Leo yani Tiwa Savage pale ilikuwa, unajua savage ni kile kitendo ambacho mtu anakuwa anakifanya. Yani sasa ile ni savage wa hilo jambo. Kwa hiyo sasa wewe kama utakuwa umeharibu, basi watu watafanya hilo jambo kwa wingi sana. Tiwa Savage.
Ndio.
Yes.
Ushanichanganya.
Kutokea Nigeria.
Ushanichanganya tayari.
Kutokea Nigeria.
Sasa
Hadi tunadondoka kwa Tiwa Verse limeanzaje lile?
hapo unajua hapo kuna uchezeshaji wa maneno. Kuna kitu kwenye hip hop kina jina lake. Kinaitwaje kile?
Ni metaphor.
Double entendre ama inaitwa double entendre.
Okay.
Au vipi bana?
Kwa hiyo ulicheza naye kidogo hapo.
Tulicheza navyo hivyo kidogo. Na ile verse by the way ya nani ya Commando ni michano ile, sema watu wanakuwa wazingatie, lakini pale imepigwa michano ile.
Si ndio? Kamfuma na katoto kakanga, kamfuma kametoka na ganga ge.
Umesikia bana? Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga ghetto abati.
Biti inalia hapo, vaa headphone basi.
Niko juu ya biti.
Si ndio?
Yeah, beat iko hapo.
Kwa hapo niko kama naenda off.
Haya sasa twenzetu.
Yeah. Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga ghetto. Kamfuma na katoto katanga, kamfuma kametoka na kanga ghetto. Abati, abati, abawe, abawe, abachi, abachi, nipete, nipete.
Abati, aba wena, hapa chini, nipe tena.
Sasa sio michano hiyo.
Noma, noma.
Nimechana katika beat ya Amapiano.
Michano katika biti ya mapiano, kitu ambacho sio watu wengi wanafanya.
Yeah. Unapata comments ama ukipata comments kama hizi kwamba G Nako Warawara na hip hop ile mambo ya kufuse kwamba amechange, amebadilika hivyo na kutuleta katika utamaduni mwingine, kwako iko vipi? Kwa sababu muziki tunaozungumzia wewe unaweza kuwa na utafsiri tofauti, lakini pia shabiki wako ambaye amekuzoea kwa muda mrefu tangu Chronic Mob mpaka sasa hivi anataka kufahamu pia.
Unajua uzuri kwamba mimi hivi vitu nimeanza kufanya muda. Mimi ndo hata ukisikiliza makorasi yanakotunako zamani yale, mimi ndo napiga.
Yeah. Yeah.
We ndo mchizi wangu. Kwa swala la mimi kuimba na swala la kufuse muziki ni swala ambalo mimi ni swala langu la kawaida kabisa. Isipokuwa tu sasa hivi ni kwamba muziki umeshift, umeingia kwenye piano. I don't know kwa nini kuna tafsiri tofauti ya kati ya amapiano na muziki mingine. Unaelewa? Sielewi kwa sababu gani. Otherwise wakati tunafanya Afropop, wakati Afropop inafaa vizuri zaidi, tulikuwa tunafanya Afropop tuna fuse na rap.
Ndio.
Na kulikuwa hamna kelele nyingi sana. Lakini sasa hivi kelele zimekuwa nyingi, sijui kwa sababu gani, lakini kwa sababu hii ni genre ambayo imekuja inafanya vizuri. Umeelewa? Na kama wewe ni mfanyabiashara lazima ukae sehemu ambapo biashara ipo. Inategemea sasa. Unafanya muziki kwa ajili gani, malengo yako yapi na vitu kama hivyo. Lakini mimi naona tu kama tulivyokuwa tumeshift kwenda kwenye Afropop, sasa hivi pia dunia imeshift, imeingia kwenye mapiano. Hivyo hivyo ikitoka mapiano kitakuja kitu kingine. Ndo namna ambavyo muziki unaenda. Muziki unaenda ukijizaa kila siku. Tulipokuwa nyuma huko tulikuwa tunafanya muziki aina mingine ambayo ilikuwa inafanya vizuri, funky na vitu kama hivyo, unaelewa. Muziki ya 90s sio muziki ya 2001, 2002, unaelewa. Vitu vinabadilika.
Yeah.
So lazima watu wakae kwa kutulia na wajue kwamba dunia inazunguka na vitu vinaenda vikibadilika.
Ndio. Bana tuko na G Nako hapa.
Yeah.
Bana Wara sasa.
Yeah, yeah.
Yeye ni moja ya brothers wetu ambao wameufanya huu muziki wa hip hop since way back. Au vipi bwana?
Sikia Rich, before na kuna kitu nataka kuongezea hapa hapo kwenye masuala ya music fusion and stuff. Amesema kwamba zamani tulikuwa tunafanya funk, baadaye muziki ukaja ukazaliwa mpya, tukahamia kwenye muziki mingine mipya ambayo ilitokea.
Miongoni mwa watu ambao wana sifa ya kusimamia misingi ya tamaduni zao ni wasanii wa hip hop. Yaani ukikuta wanazungumzia misingi yenu ninyi wasanii wa hip hop utasema da, hawa watu hawezi hata kuhama. Kuna wengine wanaenda mbali zaidi mpaka ile hip hop wanaishi kwenye harakati zao. Unajua zile. Nafikiri hiyo ndio inapelekea maneno kuwapo mengi like msanii wa hip hop anafanyaje amapiano na vitu kama vile pale. Japokuwa umekuwa ukijitetea kwa kusema kwamba ama ukiweka mambo ujitetei, by the way, ndio maana nataka kurekebisha, ama ukiweka mambo bayana like this is a business
Sijitetei.
Ni kujitetea.
au vibana. Amesema ajitetei kuweka vitu bayana kwamba this is a business jamani, nafanya biashara and vitu kama hivyo hapo.
Ndio.
Tuwafanyaje hawa ambao wanahisi hip hop si muziki wa kubadilika, kwa maana ya kwamba kuhamia kutoka huku kwenda huku kwa ajili ya biashara, ama hawa ambao wanasema anakiuka misingi ya hip hop?
Listen, yani kama nilivyosema mwanzo kwamba it depend unataka kufanya kitu gani kwenye lifespan yako ya muziki, kwa sababu lifespan ya muziki nayo muziki nao una muda wake.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea unataka kufanya nini. Sasa kwa kitu kimoja, unaweza kuwa umebarikiwa kurap lakini pia umebarikiwa kuimba. Doesn't mean kwamba uache kufanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Kwa nini uache kufanya? Kama unaweza kuimba, kwa nini usiimbe?
Yes.
Kama unaweza kurap, kwa nini usirap? Hata hip hop yenyewe haisemi kwamba wanao rap basi make sure nyie mna rap tu, msiimbe hata viitikio msiimbe. Watu waleteni watu waje waimbe viitikio. Umeelewa? Hata huko ambapo mziki wa hip hop au rap ilipotokea, kuna watu wanao rap na wanaimba ambao mimi nawasikiliza na wanafanya mziki mpaka leo. Kwa hiyo ni nani tu, ni watu wanajitengenezea tu taswira za tofauti, lakini to me naona kabisa mtu wa rap anaweza akachukua beat ya piano akafanya michano yake na vitu vikaenda sawa tu, kwa sababu huwezi kujifunga sehemu moja.
Yeah.
Mziki wenyewe wa hip hop pia ni mziki wa Kimarekani.
All right.
Umetokea Marekani, umezaliwa Marekani, kuna historia yake huko, sijui Jamaica na vitu kama hivyo. Lakini Afrobeat ama piano, that's the African sound ambayo ukichukua piano leo hii ukaingiza michano, ni rahisi zaidi mtu wa nje kukuelewa kuliko kuchukua biti la nje. For me, kuchukua biti la nje alafu ukalifanya michano alafu ukawa unataka kupenetrate huko huko nje ambapo watu huko wanapiga biti hatari ambao wao ndo wameanza kufanya hivyo hata kabla yetu sisi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo it makes sense kwangu mimi kwamba mtu wa rap leo hii kutoka Afrika anaweza akachukua beat ya Afropop akaiwekea michano and then akawa anatangaza vitu viwili. Anaweza akatangaza michano yake lakini anatangaza pia kupitia culture ya
Yeah, Afrobeats. Yeah.
Sasa wanaona, mimi nataka tu share kidogo kitu hapa. Nimekumbuka last time alikuja Chidi Benz hapa, tulipiga naye story kwenye hizi masuala ya fusion, akakutolea mfano wewe G Nako, akasema kwamba G Nako hakuwahi kuwa msanii wa hip hop kabisa ever. Kwa ambaye anakufuatilia na kukusikiliza ukiwa unapiga hizi piano, una rap, unaimba kidogo, tumsaidie hapa. G Nako yuko wapi kwenye hizo nani genres?
Okay. Ngoja nikwambie, mimi ni mwanamuziki.
Yeah.
Achana na swala la kuzungumzia msanii wa hip hop.
Yeah.
Mimi ni mwanamuziki. Kama yasema mimi sio msanii wa hip hop, yuko sahihi kabisa. Mimi ni mwanamuziki. Mimi naweza kurap, naweza kuimba, naweza kuwa producer nikiwa studio. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki.
Yeah.
Umeelewa? Sasa hivi nimebakiza vitu vichache, najifunza kinanda na nini. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki. Umeelewa bana?
Uanze kupiga live shows kila kitu mwenyewe.
Nianze kupiga kinanda mwenyewe na kuimba mwenyewe.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki. Ukisema kama mimi sio msanii wa hip hop, upo sahihi.
Kabisa.
Mimi ni mwanamuziki.
Tusha experience kidogo kwenye neno the experience. Moja kati ya wahudhuriaji pia walikuwepo wewe, mshikaji wako Lodais na Fid Q. Unaizungumzia vipi sasa? Wewe ni mwanamuziki, kuona hip hop inapigwa live pale kwenye stage.
Yeah, that's the big project. Na hiyo kilichofanyika pale wali fuse michano na orchestra.
Yeah.
Ina maana kwa watu wa hip hop wao wanaosema hip hop kabisa hao, hilo swala lingeweza kuwa gumu kidogo kufuse muziki kwa style ile pale. Lakini nataka tu niwaambie kwamba muziki unafanya transformation, umeelewa? Na kilichofanyika pale ni kitu kikubwa kwa muziki wa hip hop, kwa muziki wa rap. Na ile pale ilikuwa ni kama vile wame stage kama kwa ajili ya wanaita nini, corporate.
Yeah.
Umeelewa? Walikuwa wame stage kwa sababu hiyo, kwa sababu zao ambazo wanazifahamu wao. Na nafikiri baada ya hapo kuna nyingine ambayo itafanyika kubwa sasa kwa ajili ya kila mtu kuja kuangalia. Yeah.
Goma ambalo liko recent pale before ya December, baada lilofuatia baada yake ni lile la wanetu wale Kariakoo. Mmeumiza mle.
Noma ile.
Jaiva kapita ule mkola kaka, ile mikola unaitafutiaga wapi ile?
Wewe sema unapotaka kwenda bana wewe.
Tunakwambia ile mikola si bana professional unalo ile Kariakoo la Maua Sama unalo lile.
Sema wara mbaya sana.
Bana.
Haya makoros haya inabidi wanakulipa mara 4 4.
Hasa wewe unasikia vitu kama hivyo ambavyo na uwezo wa kuvifanya na nyinyi mnavienjoy. Hasa leo hii mtu hajaniambia eti mimi kwamba sitakiwi kufanya hivyo vitu. Ina make sense kweli hata nyinyi wenyewe mkifikiria.
Alo noma. Bana, mnipe mkola si huo kwanza.
Hujajibu. Ina make sense, it makes sense.
I make sense. G wara wara.
Okay.
Eji aka comment akasema kwamba kaka G Nako nilikuwa namuheshimu ila naona anataka kunikosea adabu, na hivi tulikuwa mkoa mmoja wa Netu Festival nika play wimbo wangu wa Kariakoo, kumbe alikuwa chumba cha pili, yani jirani na mimi, akawa ananisikiliza au vipi, akasema, akanisifia na kusema wimbo mkali sana, hebu naomba nisikie vizuri.
Yes, netu first.
Nikampa sikie, kumbe ana jambo lake la kuiba idea za watu. Kikweli kanikosea sana, na mkongwe, kama umeishiwa idea kaa pembeni. Lava Lava anasema alikusikilizisha wimbo wake wa Kariakoo na ukamfuata ukamwambia kwamba bwana wimbo mzuri sana, hebu niusikilize tena. Akakusikilizisha, kumbe ulikuwa na mpango wa kumuibia idea yake ambayo umekuja kutumia kwenye wimbo wa Kariakoo wa Maua Sama.
Atulie bwana yeye. Atulie.
Anasema mkongwe kama umeishiwa sema.
Unasikia wewe unafikiri unasikia. Ukisikia zote mbili unajua wapi pa kuegamia. Unajua kabisa wapi hii idea original imezaliwa. Kwa hiyo muziki ndio unaongea. Unaelewa? Kama watangazaji hamfuatilii basi Dea atakuwa anafahamu huko mtaani anapoenda kupiga inakuwaje, unaelewa? Muziki mzuri ndio unaongea bwana.
Umesikiza Kariakoo ya Lava Lava?
Bwana nimesikia.
Kali.
Kiasi
Mbona Mataluma mwenyewe aliimba Kariakoo jamani?
chake imeanzia mbali.
Mataluma mwenyewe alishaimba Kariakoo.
Yani majina tu yamefanana lakini hata content zenyewe hazifanani.
Umesikia jibu la G Nako kiasi chake. Ehe, uko unataka kusemaje?
Ndio hiyo nilikuwa nataka nikwambie, ni kama umesikiza kiasi chake na mara yako, maana wewe si ulianza
Kiasi chake
Umesema kali.
kuisikiza kabla yetu.
Kariakoo lenyewe si ndio umeshalisikia.
So, lakini ulianza kuisikia kabla haijatoka. Kama alivyosema alikusikilizisha wakati yuko Net Festival.
Ndio nakwambiaje? Yani Kariakoo lenyewe wanafikiri umelisikia.
Nimelisikia.
Idea tu zimegongana, lakini kwenye upande wa kusema ngoma gani kali, wananchi nafikiri washazungumza mpaka sasa hivi.
Mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja. Alikusikilizisha kweli, ulimfuata kwa chumbani kwake akamwambia bana ile ngoma nilisikia tena.
Asa ngoma, wewe ngoma ukisikia unasikia nasemaje? Nasema Kariakoo. Wewe unasema Karia bwana.
Ya nani sasa?
Wewe sijui sasa.
Warawara. Kwa hiyo inaashiria kwamba alikusikilizisha ngoma ambayo inakalia before ya hii Kariakoo.
Ndio nasemaje? Hii ngoma, hiyo mjadala kwa mrefu wakati hapa mimi ndo natakiwa niwe nahojiwa zaidi.
Si ndio naelewa.
Unaelewa? Kwa hiyo ukisikiza Kariakoo, ukisikiza na nini nyimbo nyingine hiyo, unajua kabisa kwamba kuna utofauti wa nyimbo. Kwa hiyo yani haitaki kuwa swala la mjadala.
Uko tayari kupokea taarifa yake ya kusema kwamba kama umeishiwa useme, na alikuwa anakuheshimu? Manake sasa hivi kinachofuata hatakuheshimu tena.
Hasa swala la kuishiwa ni swala la muda. Hata ukinisikia kwenye hiyo beat ya Kariakoo nilivyoikanya na chorus nilivyoikanya, unakuwa unajua kwamba wewe kaishiwa hajaishiwa. Unaelewa? Ukisikiza Disemba unajua kabisa kwamba huyu ameishiwa hajaishiwa. Kwa hiyo
Kwa hiyo
umenisikia.
Kwa nasubiri umalize hapo.
Nifuatilie basi. Nifuatilie ili ukishanifuatilia inakuwa maswali kama unakuwa uniulize, yaani mwenyewe unakuwa unajua tu wewe jina lako mtu mbaya.
Ukiachana na yote ambayo yameandika hapa, ni kama ni kijana ambaye yuko mbioni kukuvunjia heshima.
Yaani mimi sina haja kukuelezea mimi yani mimi yani heshima kama inavunjika sinavunjwa tu. Heshima inavunjwa na watu wengi. Unaelewa? Si watu wengi wanaleta dharau tu, lakini kama yeye amesema hivyo sawa.
Kijana wako Lava Lava.
Au mpingi kwa maana hiyo kwamba mawazo yake au maoni yake kuhusiana na yeye kusema na kushusha, it's okay.
Huwezi kupinga maoni ya mtu yote bana.
Yeah.
Yaani mtu kama akiamua kuzungumza sio unapingaje maoni yake? Huwezi kupinga.
Alikupigia simu?
Hajanipigia. Anipigia kuhusiana na nini sasa?
Si akwambia bwana mkubwa, kumbe nao mmetoa ngoma tena mmenipandishia.
Hamna, hajanipigia. Yaani hizi ngoma zimetoka tu kwa muda mmoja, lakini ingewezekana kama hii ya kwetu ingetoka mwakani kusingekuwa kuna mjadala. Lakini kwa sababu zimetokea muda huu na zimefungana, sio ni tatizo kwa sababu ya content pia ni tofauti.
Si ndio?
Lakini ukisikiza kwenye ukali sasa Ibaki kwenye ukali.
Ukali kama ukali. Kwa hiyo Kariakoo yenu ile ndo noma kuliko hata ile Kariakoo ya Lava Lava.
Sasa hiyo inatakiwa waache wananchi. Mimi nikizungumza hata mtazungumzaje?
Wao ndo waamue.
Mimi si lazima nitasema ya kwetu kali.
Si ndio?
Lakini wananchi wanajua. Wewe mwenyewe unaelewa. Nyinyi wenyewe humu ndani wote mnaelewa.
Kwamba ya Lava Lava noma.
Nyinyi ndio mnajua sasa.
Kwamba Kariakoo zote nzuri tuachie mtaa.
Kwa kule kumbe hii ya kwao hii Kariakoo, ile kule ni Karia.
Kalia.